Baada ya kuhojiwa huyu mtuhumiwa kwa nini akafanya kosa hili, akasema kama yeye ni mwanachama wa Freemason. Kwa hiyo taratibu zao ni kuchukua pesa katika njia ya mipango kama hiyo. Kwa hivyo sisi tunaendelea kufuatilia hilo, lakini pia nawaomba hawa ambao wanafanya biashara ya pesa kwamba ni vyema kabisa kabla ya kuanza huu utaratibu wa kutuma pesa, ni vyema kwanza achukue pesa kwa mteja ili kuepukana na mambo kama haya ambayo ni mambo ya kiajabu kabisa. Kwa hivyo mtuhumiwa tumemkamata, tunaendelea na upelelezi wetu, na kwa vile upelelezi wake umekamilika hii kesi. Na jambo la kushangaa kwamba ile namba ambayo ilirushwa ile pesa muda mfupi wanataka kuiblock kama isitoke, ikawa pesa imeondoka ndani ya dakika 3, pesa imeondoka.
Unasemaje sasa pesa hazijaingia? Kwa hivyo akatupa simu yake, lakini kuja kuicheki ile line ambayo ameitaja namba sio ambayo imo katika ile simu yake. Kwa hiyo sisi tukaona tayari anatuzonga zonga, kwa haraka tukampigia operator kumtaka ile pesa aizuie, lakini wakati tulipompigia tu akaniambia hela imeshaingia na imeshatolewa kwa mtu mwingine. Kwa hivyo si rahisi tena kupatikana.
Wafanyabiashara wenzangu, wito wangu nilionao mkubwa, wawe waangalifu sana, wasitume hela bila kupokea hela. Upokee kwanza mkononi hela ndio uweze kutuma hela, vinginevyo tutatapeliwa sana. Uwe waangalifu kwa hilo.
Kwa sababu tayari Pemba kumeingia watu matapeli. Anaweza kuja mtu dukani akakwambia mimi nataka kuweka pesa, lakini binadamu ukadelay ukawahi kumtilia zile pesa kabla wewe kupokea. Kwanza la msingi wao wahakikishe kwamba anapokuja mteja anapokea pesa kwanza, alafu yeye ndo anamwekea katika simu yake ili kuepusha usumbufu.